Mungu kwa mdomo, na kama sina mdomo nitamsifu Mungu kwa tumbo, na kama sina tumbo nitamsifu Mungu kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wowote unapoona kwamba umezingirwa na dhiki, hauna jambo la kutenda, mwambie Bwana, ninakushukuru, nahitaji Injili. Bwana akawajaza nguvu, mkono wa Bwana ukawa juu yao, injili ya Mungu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wewe ukiwa mahali, ukiwa katika dhiki, ukiwa katika shida, wengine wanataka kuona shida zako, waone ya kwamba inawezekana au haiwezekani. Katika ile dhiki unayopitia watamuona Mungu. Magerezani, mtatiwa katika vifungo, lakini pale gerezani Paulo wakaomba, Sila wakaomba, na milango ikafunguliwa, watu wakaponywa, na wengine waliofungwa wamefungwa wakati. Tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu na tuko hapa kuteta na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapopanda mahindi yake vizuri, huwa anatarajia kuvuna, na wakati unapopanda unatarajia kuvuna, kuna vidudu vinatumwa na shetani vinaingia katika mahindi, lakini wale wakulima wanatafuta madawa mapema, wanaweka kuharibu yule mdudu ili mahindi yazae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo saa hii ndio wakati wa yule shetani amesimama kabisa, na ndio wakati wa watu wa Mungu wazidi kumtafuta Mungu kuharibu. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hivyo kaa ujue ya kwamba wewe ndiwe uliyeitwa ukiwa mdhaifu kule, ukiwa mnyonge kule, ukiwa na dhiki kule, akakuleta ili kwamba akujaze nguvu za Roho Mtakatifu, ukae na ujasiri uihubiri Injili. Kwa hivyo usiogope. Mtumishi wa Mungu wa Isaya anamwambia Mungu, sitaweza kuifanya hii kazi. Anaambiwa toka haujatupwa katika tumbo la mama yako nalikuona, na kabla haujazaliwa nalikutakasa. Kwa hivyo niko mbele yako, enda usiogope. Hata unapoona magari, farasi, watu wengi kuliko wewe, niko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja nasi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pamoja na sisi vile tunavyojiona, tukiona wengine wakizunguka na magari, tukiona wengine wakubwa zaidi yetu, sisi ndio tumepewa uwezo wa kuifanya kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna watu wamejazwa mambo mengi ya dunia, hata ukimuona atamani kukukanyaga, lakini ufalme wa Mungu haujui. Bwana asifiwe. Hii siri ya uzima wa milele haijui. Umeambiwa wewe ndio unaijua siri ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo